Taarifa zilizothibitika kabisa ndani ya kikosi cha wekundu wa Msimbazi ni kwamba Selemani Mwalimu anayetumikia klabu ya Wydad Casablanca wameweza kuingia makubaliano ya kutoka kwa mkopo ndani ya klabu yake ya Wydad Casablanca kwenda kwenye klabu ya Simba, na mpaka hivi sasa ni kwamba mkataba ni ndani ya mwaka mmoja. Selemani Mwalimu atakuwa ndani ya kikosi cha wekundu wa Msimbazi. Yaani kwa kupitia taarifa kutoka kwa Ahmed Ally, semaji la Simba na uongozi wa klabu ya Simba, ni kufahamishe ndugu msikilizaji na ndugu mwanamichezo kwamba Selemani Mwalimu ni mwana Simba rasmi kabisa, akiwa ndani ya mkopo kutoka Wydad Casablanca na kuja ndani ya kikosi cha wekundu wa Msimbazi kwa mwaka mmoja. Na thamani ni kufahamishe tu kwa pesa ya mshahara ni kwamba analipwa shilingi milioni 15, sasa ni milioni 7.5 wanatoa klabu ya Simba na 7.5 wanatoa klabu ya Wydad Casablanca, ambao tayari wameshafanya makubaliano, na ilikuwa ni taarifa tokea miezi ya nyuma kwa mwekezaji wa klabu ya Simba alikuwa akipambana sana ili mradi Selemani Mwalimu aweze kuisaidia klabu ya Simba, na hatimaye taarifa imeweza kukamilika na ni rasmi kabisa, sio utani, sio uongo wala sio uzushi na sio tetesi tena kwa Selemani Mwalimu kuja kwenye klabu ya Simba, bali tayari deal done ndani ya kikosi cha wekundu wa Msimbazi. Sasa kama mwanamichezo na kama mwanasoka na kama mwana Simba, unafikiri kwa usajili wa Selemani Mwalimu ndani ya kikosi cha wekundu wa Msimbazi, yani una Jonathan Sowah alafu na Selemani Mwalimu, je, unafikiri hapo unahitaji nini? Ama usajili huu unaweza ukaisaidia klabu ya Simba ama usiisaidie? Nafikiri zaidi tukutane kwenye upande wa comment, lakini tayari kila kitu kiko sawa kwa Selemani Mwalimu ndani ya kikosi cha wekundu wa Msimbazi. Hii ni Hatuboi Media, cha msingi tukutane kwenye upande wa comment.